Joshua, ni kitu gani mzuri sana ushawahi fanyia mtu?
Kufanyia mtu?
Wewe mwenyewe ile kitu unajua ushawahi fanyia mtu wewe mwenyewe na unajua ni kitu mzuri. Kitu gani mzuri sana ushawahi fanyia mtu?
Sasa mimi kwangu mimi sifanyangi mabaya, sifanyangi mtu mabaya.
Lakini kuna kitu unajua ushawahi fanyia mtu mzuri.
Kuna labda mimi nikosee.
Ehe.
Mimi siwahi fanyia mtu mabaya vile nimeishi.
Haya, tupatie mfano ya kitu moja mzuri yenye unajua ushawahi fanyia mtu. Ni aje tena watu wa nguvu? Bado tuko tu hapa Roysambu. Naongea tu na jamaa wanne wenye nimepatana nao hapa. So niko tu hapa, nishaongea na hao wengine. Bado niko tu hapa. Niko tu hapa tu mtaani. Najaribu kuongea ongea nao. Tuone huyu namba 4 venye atatuambia, bado sijajua jina yake. So nataka tukae hapa tuongee ongea na yeye. Mnajua kwa kawaida maswali tu ni ile tano. Akishatujibu it's up to you, the decision is yours. So acha tuongee na huyu jamaa wangu. So brother, hebu niambie jina yako, unaitwa nani?
Naitwa Joshua Mwenda.
Ehe. Joshua Mwendwa.
Mwenda.
Joshua Mwenda. Oh, we umetoka wapi Joshua Mwenda?
Meru, Igembe North.
Oh, umetoka Igembe North. Sasa venye nimekupata hapa Roysambu ni nini unafanyanga hapa?
Mimi nilikuwa na job, job ikaharibika, nilikuwa nimeajiriwa kwa duka hapo Lumumba Drive.
Oh, hapa Lumumba Drive. Okay.
Ukiingia Lumumba hapo.
Napaona. Oh.
Sasa mimi saa hii naendeaga jaba huko, natuma napewa 50 bob, napata hata ya kukula.
Oh, sasa hiyo ndio ile hasa unafanyanga. Oh, unachukua jaba yenye inaangushango hapa Roysambu.
Pale naleta pale kwa ile duka hapo.
Oh, uko na watu wenye unawaletea.
Una duka mbili ziko hapa.
Oh, sasa hizo duka mbili una survive na hiyo?
Hiyo ndio napeleka nini hapo.
Oh, unapeleka unapewa 100 yako.
Ndio napata kula chakula.
Okay. Ni survival tu, ni sawa tu.
Kusurvive tu mpaka ukule. Ingine itakuja baadaye.
Ni kweli. Oh, okay. Nimeshukuru sana kusikia hivyo Joshua. So sisi hatufanyangi mambo mingi. Aim yetu tu ni kukuuliza maswali tano na kukuconnect na watu wako huku online. Wakisikiza stori zako, kuna mtu ataguzwa, anaweza kusaidia kulingana na venye Mungu atamuongelesha. So swali yetu ya kwanza kwako Joshua, ni kitu gani mzuri sana ishawahi kufanyikia kwa maisha yako?
Kitu yangu mzuri ni kupata job, kutafutiwa job. Kwa jamaa alinitafutia job ya nini?
Job ya?
Security.
Oh, okay.
Yes, soja.
Oh, akakupata hiyo ya soja, naelewa. Walikuwa wamekutafutia wapi?
Wale kwa ile ghorofa hiyo. Hiyo ghorofa hapo.
Oh, eh.
Hiyo Njenda Plaza.
Oh, okay. Ukaifanya siku mingi ama ulifanya kwa siku ngapi?
Hiyo miezi 3.
Ehe.
Sasa naye akatoka akaenda, hata alitoroka na pesa yangu.
Eh.
Alitoroka naye akaenda naye.
Oh, ni kutoroka alitoroka mkakosa kuonana tena.
Alitonyang'anya pesa hizi zote, alikuwa ajiri hapo.
Okay. Oh, sasa
Sijamuona mpaka saa hii.
oh, kazi ikapotelea tu hivyo.
Ikaisha hivyo.
Oh.
Sasa kwa kuwa si ndo mahali ninaenda wapi.
Okay.
Na ni yeye alifanya nilikuja huku.
Okay. Oh. So sasa venye kazi iliisha au ukakuja tu huku mtaani, sasa ukaange tu huku.
Mimi nakaa hivyo tu.
Ukingojea ama kuna kamishoni fulani kanaweza tokea hapa.
Ila nikipata job naweza fanya yoyote ile.
Okay. Oh. Ah, ni vizuri kusikia hivyo. Bado na hope mnasikia history ya Joshua. Ukitusikiza tu hivyo, in case huja like, naomba tu uguze tu hapo kwa screen, kuna button imekaa hapo ya like. Please iguze, hiyo ndio inatuma YouTube wana recommend hii video kwa watu wengi na inaonwa na watu wengi, na hiyo ndio ile boost unaweza nipatia hapa. Tunaomba please please please, kama huja subscribe, guza hiyo subscribe button, utupige hiyo booster ndio watu wapate wafikiwe na hizi story. So tuko tu hapa na Joshua na tuko kwa swali ya pili kwako Joshua. Ni tuko kwa swali ya pili ama ya tatu? Tuko kwa swali ya tatu. Ni kitu gani mzuri sana ushawahi fanyiwa na mtu?
Hiyo kufanyiwa?
Kufanyiwa na mtu, ile kitu unajua mtu ashawahi kufanyiwa ukaona yenyewe huyo mtu amenifanyia kitu ya maana.
Kitu ya maana kunisaidia kupata kazi. Ni kupata kazi nikasaidika tu nipate nini. Yule alinitafutia kazi ni mara ya kwanza.
Kazi gani hiyo yenye ulikuwa unafanya pale ya nini?
Hiyo ya security hapo.
Okay.
Kuna mama mwingine alikuwa ananipea job. Sasa mimi ndio nilitoka huko nikaenda UN.
Okay.
Eh. Nilikuwa natafuta kazi ya nyumba. Ng'ombe hivyo kunini ng'ombe, kupatia ng'ombe hizo.
Oh, kupatia ng'ombe chakula na nini na nini. Okay. Oh. So haya, ni kitu gani mbaya sana ushawahi fanyiwa na mtu? Hiyo ni swali yetu ya nne. Ni kitu gani mbaya sana mtu ashawahi kufanyia? Apart from hiyo unasema huo kuna jamaa alienda na pesa yako. Kuna kitu kingine mbaya sana ushawahi fanyiwa na mtu?
Kufanyiwa labda kufungiwa nyumba.
Laptop yako ikaibiwa?
Kufungiwa nyumba.
Oh, kufungiwa nyumba. Ushawahi fungiwa nyumba?
Nilikuwa kukomboa nyumba pale juu ya dhao tatu.
Oh, ya huku tu Roysambu.
Hapo hapo sel.
Alafu venye ulifungia nyumba kukaenda aje?
Nilikuta vitu vimetolewa vikawekwa nje. Hiyo ni usiku. Sikupata mahali ya kupeleka hizo vitu.
Sasa vitu zikapotea.
Ndio sikuwa na pesa ya kunini.
Oh. Hey, pole pole, watu wanapitia mambo mingi huku nje. So swali yetu ya tano na ya mwisho yenye nitakuuliza ni yako personally. Wewe venye unajijua Joshua, ni kitu gani mzuri sana ushawahi fanyia mtu?
Kufanyia mtu?
Eh, wewe mwenyewe ile kitu unajua ushawahi fanyia mtu wewe mwenyewe na unajua ni kitu mzuri. Kitu gani mzuri sana ushawahi fanyia mtu?
Sasa mimi kwangu mimi sifanyangi mabaya, sifanyangi mtu mabaya.
Lakini kuna kitu unajua ushaifanyia mtu
Labda mimi nikosee. Mimi siwaifanyia mtu mabaya vile nimeishi.
Haya, tupatie mfano ya kitu moja mzuri yenye unajua ushawahi fanyia mtu.
Nasaidianga watu tu ni kama wanawasaidia tu.
Okay.
Kama wanaendeanga nini huko, wanaendea kama hiyo miraa huko, nawaendea nawaletea. Hata hiyo ni kazi mzuri. Hiyo ni kazi mzuri.
Hauna example ingine? Uko na example ingine? Uko na mfano ingine ya kitu mzuri ya specifically utuambie kitu fulani? Mimi kuna kitu niliendaga nikapatana na mama mzee pale nikamsaidia kuvuka barabara na nikaona hapo nimefanya kitu ya maana. Huyu ni gani, ni kama gani ushaifanya? Hiyo ni mfano nimekupatia.
Hapa nasaidianga watu nakutananga na wengi. Unamsaidia kitu kidogo tu, anaona amekupea pesa mingi ama amekusaidia na kazi ingine, amekutafutia hata kazi mahali. Unaona hiyo.
Okay.
Mtu akutananga bahati yake tu kwa barabara tu akitembea.
Ah, ni mzuri sana kusikia hiyo story yako Joshua. Hawa watu wamekusikiza na mtu ataongea na wewe ama kukuconsider kulingana na venye amesikiza story yako. So mimi ile chance tu nitakupatia saa hizi ni kukuuliza in case kama kuna mtu fulani ameona hii video, amekuangalia na anaweza taka kukusaidia, anaweza kufikia na njia gani?
Hiyo naweza nipata namba huyo boss huyu napelekanga hapo nini hapo kwa duka hapo. Kuna jamaa huyu ni best yangu sana.
Sasa namba ya simu ni gani mtu anaweza akataka kukufikia, anaweza kufikia na namba gani?
Namba niko naye. Namba 07 04 87 05 09.
Okay.
Kana ama hii namba ingine niko na ingine, kuna ingine 0115 12 47 01.
Sema. 01. Okay, ni namba yako ya simu itaandika Joshua.
Joshua.
Okay.
Ama Rafael Mutembei ya best wangu.
Oh, hiyo ya mbeleni. Okay. Oh, na hope mmesikia hiyo story. Joshua, tumefurahi sana kusikia story yako. Mungu akubariki na anakupenda. Na usikae na wasiwasi, ujue Mungu anakupenda na anakujali na anakushughulikia kulingana na venye anakujua na venye amekupangia. Nimekuambia kile kitu mbaya sana ni ku lose hope. Usi lose hope, jua Mungu amekuwekea yako. So nimefurahi sana, Mungu akubariki na akuonekanie na tutaongea.
Asante sana.
Asante.
Ah, thank you.
Asante sana.